Wananchi wanaweza kupiga kura popote walipo kwa msaada wa teknolojia. Tupate habari kamili na Onesmo Milanzi.
Waziri Nape ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kufungua jukwaa la uhuru wa mtandao wa Afrika lililofanyika Dar es Salaam na kuwakutanisha washiriki kutoka nchi 40 Afrika kwa lengo la kujadiliana pamoja juu ya matumizi ya mtandao na maendeleo barani Afrika.
Commitment ya nchi kuhakikisha kwamba ikiwezekana chaguzi zijazo ziwe ni chaguzi zinazo embrace, zinazotumia teknolojia, kwamba kwa nini isifike mahali kuwe na uwezo wa mtu kupiga kura mtandaoni, awe na uwezo wa kupiga kura popote alipo badala ya kwenda kupanga foleni na kusubiri muda wa kupiga kura, lakini kupata huduma mbalimbali za serikali na mambo mengine mengi. Nadhani kwa kifupi tutakuwa na mjadala mzuri kwa siku mbili, na ni matumaini yangu kwamba utaleta mapendekezo yatakayolisaidia bara la Afrika na yatakayosaidia dunia kwa ujumla wake.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum Neema Lugangira ameiomba serikali iongeze wigo wa matumizi ya mtandao utakaosaidia zoezi la uhesabuji wa kura kwenye uchaguzi mkuu na serikali za mitaa.
Kubwa ambayo nimeliomba siku ya leo ni kwamba mara nyingi tumeona barani Afrika kunapokuwa kuna uchaguzi huwa mitandao inazimwa. Kwa jambo ambalo nimemwomba Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, mwaka kesho tunakwenda kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 tunakwenda kuna uchaguzi mkuu. Basi tunaomba na tunatarajia kwamba mitandao hautazimwa kwa maana ya internet shutdown, ili Watanzania na wananchi waweze kuona wale ambao watakuwa wanagombea katika jitihada zao mbalimbali za kampeni na kadhalika.
Nao baadhi ya washiriki wa jukwaa hilo wameeleza faida za mtandao ulivyoimarisha shughuli za maendeleo na kujipatia kipato.
Internet ni kitu muhimu sana katika njia ambayo sisi tunaitumia kama shirika kuhakikisha habari zinafika sehemu tofauti tofauti na vitu ambavyo tunavifanya vinafika sehemu tofauti tofauti na kwa haraka kutumia internet. Kwa hiyo internet imesababisha au imefanya kurahisisha kazi zetu kama shirika kupitia hii 70% ambayo tunaifanya watu habari ziwafikie na mambo tofauti tofauti ambayo sisi kama shirika tunazifanya.
La muhimu sana vijana kuanzia miaka 15 kuelekea juu, wanapomaliza tu shule wa take advantage ya social media. Unaweza kufungua maduka sasa hivi yako online, unaweza ukaanza kupromote kule bidhaa zako. Kuna njia nyingi za kujifunza, information ziko mtandaoni. Hakuna sababu yoyote ya kulalamika kuhusiana na masuala ya ajira.
Kutoka Dar es Salaam, Onesmo Milanzi, EATV.